Mikataba ya Azimio hayana uwazi. Tunahitaji tu bandari katika maeneo ya Tana River, Lamu, Mombasa na Kilifi. Maendeleo yaonekane.
Na watu wa Taita Taveta, basi changamoto zao na vilio vyao viwe viko pale. Sasa katika yale ambayo yamezungumzwa, kuna mengine ambayo nimeona pia tunaweza kusaidiana wakati ukijipanga kule katika national government, na sisi hapa katika county government pia tunaweza kujipanga kutoka na yale ambayo yamezungumzwa hapa. La kwanza ni swala la matibabu, kwamba tayari tulikuwa tushafanya maamuzi kwamba wazee kwanza, kama watu wa county ukiwauliza kuna matatizo ya dawa, nafikiri hiyo sio siri, na Your Excellency ni kuahidi kwamba priority yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba madawa yanapatikana katika hospitali zetu zote hapa katika Taita Taveta County. Ya pili, tulikuwa tumefanya maamuzi kwamba wazee wote wa miaka 60 kwenda juu watapata matibabu ya bure katika kaunti hii, lakini nimesikia kilio cha wajane kwamba wanataka kushikwa mkono, na najua serikali yako kuna mengi itafanya. Sasa wale ambao ni wajane niwaambie kwamba katika huo mpango ambao tulikuwa tumeanza, tutateremsha huo umri ya matibabu ya bure. Kwa hiyo wale wajane wote ambao watakuwa wanakaribia miaka 50 kuanzia uchaguzi unaokuja watarajie kwamba watapata matibabu ya bure kutoka kwa serikali yao ya kaunti. Na nimesikia pia wale ambao wanaishi na ulemavu pia na wao wakiomba msaada pamoja na kutolewa zile gharama ambazo hivi sasa wanaingia wakiwa wanatafuta kile cheti kwa wao kutambulika kama walemavu. Sasa Your Excellency, huo mzigo tutaubeba sisi kama county. Hatutaki watu waje kukusumbua hapo. Gharama hizo zitasimamiwa na serikali ya county ili waweze kupata huduma ya haraka pamoja na vile vile matibabu ya bure kama vile nilivyosema. Sasa lile lingine pia nimesikia vijana wakilalamika wakisema mambo ya internship, na mipango yetu inasema namna hii. Tukiingia kutakuwa na halmashauri ambayo itashughulikia swala la basari, swala la internship, na katika halmashauri hiyo vijana watawakilishwa. Sitaki kijana aje kwa ofisi yangu kugonga kwamba anabishia kwangu akitaka internship. Watawakilishwa katika ile halmashauri, wao wenyewe ndio watakuwa wanapanga zile nafasi ambazo zipo na yale mahitaji ya vijana, waweze kumalizana kule bila kuja kunisumbua ama kuja kwangu kutafuta huo msaada, ama wangojee wakati rais wa taifa la Kenya amekuja hapa kuomba nafasi ya internship. Kwa hiyo wale vijana wako hapa ambao mna matatizo hayo, nataka mjue kwamba tuna suluhisho, tushajipanga namna ya kuweza kumaliza hilo tatizo. Alafu lingine nimesikia pia mkilia mambo ya business incubation centers, na niwakumbushe wengine wakumbuke kwamba kule nyuma tulikuwa na biashara center pale Voi, na tulikuwa tumeitengeneza tukishirikiana na shirika la UNDP. Na nafikiri ndio ilikuwa ya kwanza katika taifa la Kenya, lakini kwa bahati mbaya baada ya 2017 ikaachwa ikafungika. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tutakaporudi tutafungua moja Wundanyi, tutafungua nyingine Mwatate, na ile ya Voi itarudi, na Taveta tutafungua nyingine, ili yale masuala yote tuko nayo yaweze kumaliziwa mashinani. Sasa Your Excellency, lile lingine ambalo nikwambie, wakati tumepita pita nikizunguka kuongea na wananchi, kila mahali wanataka uwatembelee. Nilikuwa Wundanyi, watu wa Wundanyi mupo? Wundanyi oye! Sasa watu wa Wundanyi walinituma Your Excellency kwamba wanataka uwatembelee. Ama namna gani Wundanyi? Hebu nione mikono ya watu wa Wundanyi kama nasema ukweli. Nilipofika Voi, Your Excellency, pia wakasema wamekumisi sana. Watu wa Voi nao wakasema pia watembelee Voi oye! Nione mikono ya watu wa Voi kama nasema ni kweli. Nilipofika Mwatate pia wakawa na kilio hicho hicho kwamba wanataka pia upate tafute siku uweze kuwatembelea muweze kusalimiana. Alafu kundi la mwisho ambao wanalia zaidi ni watu wa Taveta. Wanasema kwa muda mrefu wanasikia harufu yako, umepita pita Wundanyi, umepita pita Mwatate, umepita pita Voi. Sasa hata na wao wanatamani kwamba siku moja pia upite muweze kusemezana, waweze kusikia sauti yako vizuri. Ama namna gani watu wa Taveta? Hebu nione mikono ya watu wa Taveta kama unakubaliana na mimi. Kwa ufupi, Your Excellency, watu wa county bado wana hamu kubwa sana na wewe.
Wanapenda sera zako, wanapenda yale yote umepanga, na wote tulipopita wanasema wako tayari kukupigia kura tarehe 9 mwezi wa 8, ili ikifika 10 wakati matokeo yametangazwa waje wakusindikize kwenda kule State House. Ama namna gani watu wa Taita Taveta County? Hebu nione mikono wale wanakubaliana na mimi. Alafu la mwisho, Your Excellency, kuna rafiki zako ambao wengine wanasema mlikuwa nao kule nyuma wakati wa URP, wa mmoja mmoja wako hapa, kina Wisdom. Hebu tafadhali simameni kidogo tu, mje hapa, msimame hapa mbele, His Excellency waone. Njoni hapa mbele tu mara moja hapa. Na wale wengine kina Makepu, mzee Makepu kama yuko karibu, mzee Matayo, wale wote ambao mmeniambia kwamba mkimwona His Excellency mngetaka ajue kwamba tayari mshavaa viatu na mko tayari kwenda kumsaidia katika hivyo vita vya kutafuta kura, hata kama yeye hayuko. Nafikiria mkisimama hapo tu akiwaona ataridhika kweli kwamba ana jeshi la kutosha la kumsaidia kutafuta kura kuanzia sasa kwenda mbele. Na Your Excellency, hili ni kundi la kwanza ndio limeanza na litazidi kupanuka, lakini wako tayari kabisa kukusaidia katika hii shughuli ya kutafuta kura. Kwa hiyo wapendwa, asanteni, asanteni sana wapendwa. Nafikiria Your Excellency amewaona, mpatie.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.